Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi ili tukaweze kuangazia masuala mbalimbali haswa katika uhusiano wa mataifa na kile ambacho kimeweza ama habari mbaya ile ambayo imeweza kuachiliwa katika taifa letu la Kenya baada ya Kenya kuonekana kushikana sana na taifa lile la Uchina badala ya Marekani. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Naomba tukaweze kulifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10 ili nikueleze peupe vile mambo yalivyo. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Huyu Mungu anaibariki wengine, azidi kuwafungulia milango ya mibaraka. Ombi langu moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unaendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama hapa chini ya kidole, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi a like. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe pia hapa chini kimeandikwa subscribe. Ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Nasema asante kwa kuzidi kutupiga jeki katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Lakini kwa kitufe ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Kwa sababu wakati tunaweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Karibu ili nikueleze ni kipi ambacho kinaendelea. Vile mnakumbuka, Rais William Ruto hivi majuzi alikuwa katika taifa lile la Uchina. Na wakati alienda kule Uchina ni kufanikisha miradi ya maendeleo haswa katika taifa letu la Kenya. Lakini kuna matamshi ambayo yanadaiwa kwamba aliweza kuyatumia kule China ambayo yalionekana kuwakera Marekani ama taifa lile la Marekani. Ni kipi hiki ambacho alizungumza baada ya kusema ya kwamba uhusiano wa Kenya na taifa lile la Uchina umeshikana hivi? Tusikize what Ruto said while in China. Nikirudi nitakueleza vile Marekani iliweza kurespond back. Tusikize Ruto wakati alikuwa China.
We are co-architects of a new world order. Kenya and China are not merely trade partners, one that is fair, inclusive, and sustainable.
Baada ya rais mwenyewe kuzungumza hivyo, taifa lile la Marekani chini ya uongozi wa Donald Trump, matamshi ambayo yalimeweza kuachiliwa kutoka taifa la Marekani, huenda uhusiano kati ya Marekani na Kenya ukawa na tatizo kidogo kufuatia yale ambayo wamezungumza. Baada ya Ruto kutumia matamshi ambayo nimekuwekea hewani na umekuwa ukiyafuatilia vilivyo. Mwenyekiti wa kamati ya maswala ya nchi za kigeni katika seneti kule Marekani, James Risch, aliweza kusema ya kwamba uhusiano wa Kenya na taifa lile la Marekani unaenda kuangaliliwa tena upya na mataifa mengine kufuatia matamshi ya Ruto aliyoyatumia akiwa katika taifa lile la Uchina. Tumsikize mwenyekiti huyu wa kamati ya masuala ya nchi za kigeni katika seneti, James Risch. Tumsikize.
It's time to reassess our relationship with Kenya and others who forge tight bonds with China. Just last month, President Ruto declared that Kenya a major non-NATO ally and China are co-architects of a new world order. Many African nations maintain troubling ties with China, including key national security partners.
Umesikiza vile amezungumza, kumaanisha uhusiano wa Kenya na Marekani huenda ukayumba kidogo na kusababisha masuala mbalimbali. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within James Risch's sentiments. Mbona Marekani Inaonekana kuwa na onyo kali kwa taifa letu la Kenya na mataifa mengine yale ambayo yanaonekana kuhusiana tena zaidi na taifa lile la Uchina. Number one, tuko na rais mpya katika taifa lile la Marekani ambaye ni Donald Trump. Baada ya Donald Trump kuingia mamlakani, mliona akiendelea kuleta mabadiliko makubwa, na vile inaonekana inadaiwa kwamba hakuwa na interest sana katika mataifa yale ambayo yako katika Afrika. Na unajua hata kushinda kiti cha uongozi Marekani kuna vile inaweka mkono wao. Ikitoa mkono wao huenda makubwa yakasababishwa. Wakitoa mkono katika uchaguzi, yule kiongozi ambao waliweka mkono wakati huo kushinda inakuwa kizungumkuti. Kwa hivyo kuna masuala mengine namba 2 ya kidiplomasia, na vile kunaonekana kuna mabadiliko makubwa ambayo yanaendelea wakati wanasema wanaenda kuangalia kwa undani uhusiano upya kati ya Marekani na taifa la Kenya, kumaanisha kuna kile ambacho kinaendelea, but we have to wait and see to see decisions zile ambazo wanaenda kuziweka ni zipi. Unajua kuna vile mataifa mengi yanafaidika, ikiwemo taifa letu la Kenya na mataifa mengine, wakati mambo ya kidiplomasia yako sawa, kwa sababu kuna biashara kati ya nchi hizi zingine na superpower country which is USA. Uhusiano ukikatika, kuna vile madhambi ama madhara fulani yanaweza kushuhudiwa, lakini tuwe na subira tuone ni kipi ambacho kinaendelea. Na huenda vile ninaona kwa mtazamo mwingine taifa lile la Marekani halipendi sana taifa lile la Uchina. Ndio maana wale ambao walikuwa na tegemeo kubwa katika taifa lile la Marekani baada ya Donald Trump kuingia uongozini, akaondoa ufadhili wa miradi mbalimbali katika mataifa ya Afrika. Baadhi ya mataifa mengine yakasema sasa watatafuta marafiki wengine, wakiwemo marafiki wale ambao wako katika taifa lile la Uchina. Kumaanisha sasa Marekani haingefurahia hatua hiyo, kwa sababu Donald Trump alisema ya kwamba he want to make USA great again. Kuiweka iwe great again ni kumaanisha lazima sasa mutaanza kuweka magoti chini tena kuomba msaada ili iwe great again, kuonyesha ishara kwamba kuna vile mataifa mengine yako na tegemeo kwa taifa lile la Marekani. But sisi tutakuwa hapa hapa tusubiri tuone ni kipi ambacho uamuzi ni upi ambao utatolewa baada ya haya yote kushuhudiwa, na tutakuwa hapa hapa kuwaeleza vile mambo yalivyo. What do you think? Tuendelee na uhusiano tena zaidi kwa taifa lile la Uchina ama turudi kwa taifa lile la Marekani? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ingine ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Sambaza hii kanda kwa umoja mawili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye for now.